Ikhwata al-iman, mustakbali ni wa Uislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kwamba Uislamu ndiyo dini na ametukua dhamana Allah subhanahu wa ta'ala kuihifadhi dini hii, na dini yenyewe imekusanya mahitaji yoyote ya mwanadamu. Hamna kitu anachokihitaji mwanadamu ila kipo ndani ya Uislamu, janib ruhi, janib al-aql, janib at-tasawwur, janib an-nizam al-haya wa halu majara. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lakini ili tuweze kupata hii nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amefungamanisha nusra kwa nusra. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, kwamba sisi tukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru. Sasa tumwangalie mwalimu wetu mkubwa salawatullahi wasalamu alayhi, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, ihtimami yake ilikuwa ni ipi na sisi tuko vipi? Ihtimami ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ilikuwa ni bina'ur rijal. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi hakuwa na ihtimami sana ya kujenga majengo, alikuwa ihtimami yake ni kujenga watu. Wale watu waliowajenga Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ndio walokuja kutufikishia sisi risala hii. Na sisi tukitaka kuweka mustakbali mzuri katika umma, ni lazima kwanza sote tujiulize, je, mimi natekeleza jukumu langu kama Muislamu? Watekeleza jukumu lako la kuifanya dini hii iweze kubaki na kunusurika? Allah ametukua dhamana katika kuihifadhi. Sasa ni sisi tuwe na auda sadiqa, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ani kurudi kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kwa manhaju shamil, ambayo hatuachi kitu chochote katika dini. Sio tubeili tuchukue baadhi ya mambo na mengine tuyaache, tutakuwa hatujaamini kisawasawa. Tuminuna bi baadhi alkitab wa takfuruna bi baadhi, la, haiwezekani. Lazima tuutukue Uislamu bishumuliyati, tuutukue Uislamu kikamilifu. Sasa janibu ambayo yataka tuwe na juhudi nayo zaidi ni janib ya ilmu shar'i, ambayo sasa hivi katika maisha yetu ya kila siku imewekwa katika hamishil haya. Ndio ukweli wa mambo. Alilmu shar'i imewekwa katika hamish, yani pembezoni. Mtoto akitoka shule huko ndio haya sasa, nenda madrasa, nenda madrasa tena, Allahul musta'an. Yani mji huu pamoja na kwamba ndio mamba ya Uislamu, tukisema leo kiukweli tuzihisabu madrasa ambazo zastahiki kuitwa madrasa, twaweza kuzihisabu kwa vidole. Wacha ile madrasa mwalimu mmoja watoto 100, yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye headmaster, yeye ndiye muhasibu, yeye ndiye mmiliki, yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye mweka syllabus. Mwalimu mmoja kwa watoto 100, jamaa twatazana shere au kuna madrasa hapo? Na ndio zilojaa mitaani, kwa sababu sisi bora mtoto ameitwa umekwenda madrasa, hatutaki kujua ni natija gani inayopatikana katika kwenda madrasa hiyo. Sasa huku ni kwenye dini yetu, twende na huku ambao tumepindukia zaidi kuko vipi? Nimemuuliza mwalimu, watoto ambao watafanya mtihani baada ya mwezi mmoja, sio mwezi mmoja, tarehe 20 wanaanza oral Arabic, tarehe 21 mwezi huu wanaanza Arabic oral, yani mwezi huu tayari mitihani itaanza. Na tena hili somo ambalo lilikuwa watoto wetu walichukue, maana ni somo unapata A ya kukupa boost kwenda mbele. Kamuuliza, mna wanafunzi wangapi wanaofanya form 4? Akanambia tuna wanafunzi 160. Namuuliza mwalimu Muislamu aliyoko kwenye shule ya serikali, Sitaki kutaja jina la shule ikawa ni issue kisa hapa. La, nasema ni shule ya serikali. Watoto 160. Kawaambia munataraji katika hawa 160 wangapi watapata C+ kwenda juu, ili tutaraji kwamba watakwenda university? Anaambia 20. Katika 160 ataraji 20 ndio watakaopata C+ kwenda juu, yani C plus, B minus, B plus, A minus. Nadhani A plain hakuna hapo. Ikiwa ni 20 na hakika kwamba A haitakuwa hakuna. Ni kuanzia A minus au B plus kwenda chini. Sasa 20 ukitoa katika 160 wamebaki wangapi? 140. Na hao 20 sasa, hao 20 walopata C plus, Mungu ndiye anayejua ni wangapi kati yao watakaoweza kwenda university. Kwa sababu twajua sote fees za university zimeongezwa. Suluhisho ni nini? Nani atatoa suluhisho? Kila mmoja wetu aangalia nafsi yake. Tumekiama chetu kimesimama kabla ya kufika hiko kiama, kabla ya kufika siku ya watu kusema nafsi nafsi. Kila mmoja ajiangalia nafsi yake, hataki kujua mwingine. Kwa hivyo hao 20 nao pia si wote 20 watakaoweza kuingia university. Sasa tujifanyie hisabu, hiyo 20 ni kwenye sekandi za serikali zote. Hao 20 kwamba hao wamepata wengi wa kwenda university. Pale tunapojifakhiri na zile private school, zile private school hatusomi sisi wala lahoi. Zile private school wasoma wenye nazo, sio sisi wala lahoi, husoma wala lahai. Kuna tofauti baina wala lahoi na wala lahai. Sasa zile ni za wala lahai. Ukitaja Sheikh Khalifa, ukitaja Quba, ukitaja Maimon, ukitaja Abu Huraira, ukitaja Light Academy, hizi ni skuli wanaosoma si watu wetu wa kawaida. Watu wetu wa kawaida wote wamo humu humu tu kwenye hizi, na hali zao ni hizo. Sasa kwenye dini hatuko, na huku tuliopindukia nako pia twatafutwa, tuko wapi? Hili ni suala naliataka kila mmoja wenu aende akafikirie vizuri, kwa sababu ni masulia ya umma. Mustakbali unajengwa na umma, haujengwi na mtu mmoja. Mustakbali unajengwa na umma, na umma lazima uwe na i'tisam ndio uweze kufanya mambo kwa pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Al-i'tisam ni amri rabbani, haifai kwa nafila iwe tutaacha jambo ambalo ni wajib. I'tisamu ni wajib, lakini sisi tuweza kutofautiana katika nawafil al-umur tukasahau ile amri ya Mwenyezi Mungu ambayo amri hii ni wajib. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuamrisha i'tisam ametukataza furqa na akatueleza natija ya furqa ni nini. Wala tanaza'u, madha natija? Fatafshalu. Nizaa inaleta fashal, nizaa inaleta fashal. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhab rihukum, nguvu zenu zitaondoka wakati mkiwa na nizaa. Lakini maal asaf mtu hajali kufanya jambo lolote ambalo litaleta dhaifu katika mujtama, kwa sababu ule anania umekuwa mbele kushinda jambo lolote katika mujtama wetu. Kwa hivyo tunahitaji kujijua kwanza. Unajua mtu hawezi akaplan pasina kwamba yeye anajijua. Leo tukiuliza suala lolote hapa, ima utaambiwa ni nyingi au utaambiwa ni kidogo. Na nyingi na kidogo sio hisabu. Hisabu ni namba.
Lakini kwa nini hatujui? Hatujijui? Kwa sababu hatubebi hamu ya umma katika nafsi zetu. Tunabeba hamu ya nafsi zetu, ndiyo shida. Wakati tutapojibadilisha tukabeba hamu ya umma, tutaangalia vipi, tuko wapi na tutaka kufika wapi, kwa sababu gharbi na sharqi zote mbili zimefeli. Sasa kufeli gharb na kufeli sharqi, wa magharibi wamefeli na wa mashariki wamefeli, iliyobaki suluhisho lipo kwa Uislamu peke yake. Na hili halisemwi na sisi Waislamu, hili lasemwa na wale ambao sio Waislamu. Wale ambao sio Waislamu waona suluhisho ya matatizo yao yote yapo wao wakishikamana na Uislamu. Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da'u, haki ni ile yule adui yako akaikubali kwamba ni haki. Leo ukisoma wataalamu wa kimagharibi wale ambao wamebobea wanautizama Uislamu kwamba ni suluhisho la matatizo yao yote. Sasa watu watuangalia sisi kwamba sisi ndio tumebeba suluhisho ya matatizo yao, matatizo yao ya kiilmu, matatizo yao ya kijamii, matatizo yao ya iktisadi, matatizo yao yote wanaona suluhisho lipo kwa Uislamu. Lakini Waislamu wenyewe wako wapi? Hapa hili ndilo suala. Waislamu wenyewe wako katika nizaat ambao ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hivyo tunahitaji bina alqiyadat, qiyadat tarbawia khasa. Na kwa nini tarbawia khasa? Kwa sababu tarbia ndiyo inaoleta suluhisho na ndio inaotengeneza mitaala yote katika ulimwengu. Mitaala yote inatengenezwa na tarbia. Sasa sisi tukiweza kutengeneza murabbin ambao wataweza kutuwekea suluhisho la kubadilisha mwelekeo wetu na fikra zetu na kuangalia ule mustakbal kwa njia ya kisawasawa, basi sisi tutafaulu, kwa sababu zile awamil za sisi kufaulu tunazo. Wa magharibi ni watu wenye kujaribu na kufeli. Sisi hatuna kufeli. Manhaji yetu yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni manhaji mutakamil. Ni sisi turudi kiukweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu kisawa sawa, basi tutakuwa matatizo yetu yashamalizika. Lakini hili la kurudi kwa Mwenyezi Mungu kiukamili lahitaji juhudi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu mipasuko yetu ya ndani ni mingi na mizozo ya ndani ni mingi kuliko sisi kuangalia vipi tutapiga hatua ya kwenda mbele, sawa katika zile ulumi sharia au katika haya maarifi al-amma. Kwa sababu mimi sisemi kwamba haya maarifi al-amma sipo katika watu hao. Mimi nasema zote sisi tuwe nazo, lakini yatakikana kwanza tujenge msingi mzuri wa kujijua sisi wenyewe na kujua dini yetu vizuri. Yale maarifi al-amma, ile general knowledge, wala sisemi sekula mimi, sipo mimi katika wenye akili hizo. Sababu ukisema sekula ni kwamba uende ukasome elimu isomtambua Mungu. Muislamu hana elimu ambayo haimtambui Mungu. Maal asaf, neno hili huzungumzwa na Waislamu wengi. Twende secular education. Hakuna secular education kwa Muislamu. Muislamu ana general knowledge, ana na ulumi sharia. Zile ulumi sharia zamwekea misingi ya kujenga na kumhifadhi akili yake, na general knowledge inamsaidia namna ya kuendesha dunia yake. Kule alipotwambia Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, antum a'lamu bishuuni dunyakum, nyinyi mwajua zaidi Mambo ya dunia yenu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi twajua mambo ya dunia yetu, kwa maana katika hii dunia tumepewa fursa ya kushindana na kufanya bidii na ijtihadi, lakini katika dini la, katika dini ni ittibaa. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Katika dini ni ittibaa, hakuna uzushi. Na hata wakawa wenye kufanya uzushi wanajidai kwa uzushi wao kwamba wao ni wengi kwa idadi, hata mkawa wengi kwa idadi si hoja. Uislamu hautizamwi kwa wingi wa idadi kwamba watu wakiwa wapotevu wengi ndio watakuwa wapo katika sawa. Wa qalilun min ibadi yashakur, msingi wa kiasli ni wachache katika waja wa Mwenyezi Mungu wenye kuifuata haki na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio mizani ya wingi, si mizani kabisa. Kwa hivyo tuyale katika mambo ambayo yataka tuyape aulawiyat ni taawun ala albirri wattaqwa, nutue na taawun baina yetu sisi, na zile kadhaya fardia tusiziweke katika masalihil umma. Kadhaya fardia zibaki mimi na wewe tuna kutofahamiana, ibaki ni mimi na wewe, lakini sio masalihi ya umma. Tusiatie masalihi ya umma katika kadhaya fardia kabisa. Hapa ndipo tunapokosea wengi wetu, tunapotukua kadhaya shakhsi tukaziweka katika kuleta akabati na araqil katika masalihi umma. Tunahitaji kujijua tuko wapi na tunataka kufika wapi. Tunataka tuwe na hadaf am lenye kukusanya umma wetu katika mwelekeo, katika janibi ya maarifa na imani na istiqama ala manhaji llahi na i'tisam. Hii hadaf yataka tukumbushwe mara kwa mara, ili fikra zetu na akili zetu ziwe zina mwelekeo pale tunapoelekea sote twaelekea wapi, na ndipo tutapoweza kutekeleza majukumu yetu vizuri. Sal nafsaka al'an, jiulize nafsi yako, je, dauri yako ni ipi katika kujenga mustakbali wa umma? Kila mmoja wetu ana uwezo nisbi, kila mmoja ana uwezo nisbi, yani percentage hata ikawa ni ndogo kiasi fulani, lakini kila mmoja ana uwezo. Sasa kila mmoja akitumia ule uwezo wake kuelekeza katika kujenga mustakbali wa umma, pasina shaka tutafaulu, badala ya kutumia zile kudrati zetu katika mizozo na mambo ambayo hayana maana. Yani kila mmoja ile kudra yako, wewe una kudra ya tafkiri, mwingine ana kudra malia, mwingine ana kudra ilmia, mwingine ana kudra ya balagh, mwingine ana kudra ya shafaa, mwingine ana kudra ya sulta. Kila mmoja atumie ule uwezo wake kuhakikisha kwamba tumeweza sisi kufaulu katika jambo hili. Na uzuri wakati huu wa sasa, walillahi alhamdu wal minna, ni kuwa kila mmoja wetu akitaka kujua, ukiingia katika African Islamic Academy, uwe ni mwalimu, uwe ni baba mzazi, utafaidika. Mwalimu atafaidika kwa sababu kuna program watai launch karibu ya kumfanya mwalimu ajue namna ya kuwajibika vizuri katika kazi yake, yale mapungufu aweze kuyaziba. Wewe mzazi ukiingia baada ya salata al-isha ukaketi na ahli yako, hata mkao mchukua darasa moja katika kila siku, baada ya muda fulani Ile nyumba yenu itakuwa sio kama nyumba nyingine ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mtakuwa mumeinuka katika kiwango cha maarifa. Mbali na kuinuka katika kiwango cha maarifa, pia utakuwa na istikbadhi ya shahada ya kuonesha umesoma Ibn Kathir University ambayo ni International University. Ikimaliza ile kozi kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kiarabu, inakupa shahada yako kabisa. Sasa tutalalamika mpaka lini kusema sina time baada al-ishai? Kuna mtu kati yenu atabaki nje? Anayebaki nje kwamba huwa kuna matatizo nyumbani. Ukimwona mtu baada al-isha yuko kwenye mabaraza, jua kule kwa wakamoto, kule ndani kwa wakamoto. Lakini baada al-isha kila mmoja huwa wapi? Uko pamoja na nana. Ndio ukweli wa mambo. Sasa mwambie nana tuchukue nusu saa kila siku tusome darasa moja. Kwa mwezi mtakuwa mmesoma darasa 30. Mkizijibu tayari mtakuwa mmepata angalau foundation ya diploma. Ni fursa hizi tuzitumie. Fursa hana hutoi hata kitu, ni bure. Ni online program ya kusoma na ni kusoma bure, huna malipo yote unayatoa. Sasa jamaa, kweli tutamlaumu nani sasa hivi? Kama hutojilaumu nafsi yako, utamlaumu nani? Hakuna mtu ambaye leo hana wifi katika nyumba yake, sote, mwenye uwezo na ambaye hana uwezo anayo. Bali tukiingia kwenye majumba baada ya salamu, ukitoa simu, una wifi? Hebu niweke. Kabla kujua na hali, huwataka uwekewe wifi ili uweko kwenye mtandao. Sasa kwa nini tusizitumie hizi teknolojia kwa maslahi yetu ya kujinyanyua? Kwa sababu kujinyanyua kiwango cha maarifa ndio kutoka katika matatizo. Kila tunapojinyanyua kimaarifa na kiimani na akhlaqi na kifikra, tunajitoa katika matatizo, kwa sababu matatizo yetu mengi yanazunguka katika masala ya kuwa na maarifa finyo au kujidai twajua na hatujui. Ndio tabu nyingine hii, kujidai twajua na wala hatujui. Hii ni tabu, hii ni matatizo mengine. Kwa hivyo tukubalianeni sote kwamba sote tunahitaji kujinyanyua maarifa yetu, na tukijinyanyua maarifa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatoka katika ile dawama ya kuzozana ambayo haina natija yoyote. Al-auda sadiqa ila Allah, hizi ni katika sunan za Mwenyezi Mungu. Walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb shadid al-iqab dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اختفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان, tarkizi yetu iwe katika kujenga nafsi zetu, kujijenga kimaarifa. Na tumesema African Islamic Academy inatusaidia, iko paka ndani ya majumbani mwetu, walimu wako ndani ya majumba yetu, na kila mmoja ana smartphone. Tuichukue hii fursa, na wewe waweza ukapata thawabu nyingine, thawabu za kumfikishia mwingine ujumbe huu. Bwana, kuna program ya kielimu kwenye mitandao African Islamic Academy, faidika nayo. Abdalu ala alkhairi kafaili.
Waonaje kila mmoja wetu akafanya bidii, atafuta watu 10 tu, akitoka hapa atafute watu 10 tu na yeye awape hii message. Idadi yetu iliyoko hapa tukiongeza watu 10 tutakuwa ile message imewafikia watu wengi. Na kiasi tunavyoweza kuifikisha message hii kwa watu wengi, ndio wale watakaojiunga na kusoma watakuwa wengi, na kila tukisoma kwa wingi matatizo yatapungua. Tarkizi yetu katika maarifa, tarkizi yetu katika iman, tarkizi yetu katika akhlaq. Usifungue kinywa chako ila ujiulize, wajenga au wabomoa. Ukitaka kusema jiulize swali kabla hujasema. Je, hili nitakalolitamka najenga au nabomoa? Nasuluhisha au naongeza matatizo? Kwa sababu shekhe, matatizo tulionayo yatutosha. Kwa hisani yako, ikiwa ni kuongeza matatizo usiseme. Sema ukiwa waleta suluhisho. Usiseme kama waongeza matatizo, kwa sababu matatizo tulionayo ni mengi. Nasalullah salam. Kwa hivyo tuwe ni watu wenye kusuluhisha, ashabul islah bishiqai, islahi ya wale wetu na islahi ya kuwafikishia wale ambao hawajafikiwa na risala. Juzi kuna mama amepata address ya center yetu ya da'wa Nairobi. Alipopata ile anwani akaenda kwenye ile center akapiga shahada. Alipopiga shahada, lawama aliowabandika wale walioko kwenye ile center, walisema tulitamani kwamba sisi na sisi tumesilimu leo. Asa mimi nautafuta Uislamu miaka, na utafuta Uislamu sijui nitaupata wapi. Leo nikapata hiki kiaddress, nikaona kwamba nikija kwenu hapa nitafundishwa Uislamu. Nimekuja hali kwamba mimi nishapiga shahada mimi mwenyewe. Akawasomea shahada, akawasomea arkanul Islam, akawatajia arkanul iman, akawatajia arkanul ihsan. Wale mashekhe wote vichwa chini. Sasa akamwambia basi mimi nitaka kufanya kazi na waahidi katika wiki moja familia yangu yote watakuwa Waislamu. Shekhe, watu wautaka Uislamu, tuwafikishie wengine kama sisi hatuutaki, tuwafikishie wengine. Watu wautaka Uislamu. Sasa islahi tuzifanye mbili, tufanye islahi kwa fasadi inayotukabili ndani yetu, na tufanye islahi ya kufikisha dawa kwa wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha amri, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين ومن سار على دربهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وأيدهم بتأييدك يا ذا القوة المتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرق من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.